Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ukiyaona haya mambo manne, jua hapo hakuna ndoa kabisa. Inawezekana ni mchumba wako, ni mtu wako wa karibu, ni mtu ambaye unampenda na unatamani muingie kwenye ndoa. Lakini unapoona haya mambo makuu manne, jua hapo hakuna ndoa kabisa. Kitu cha kwanza ni mtu ambaye mnashiriki tendo la ndoa hadi mnachokana. Ulishawahi kuona umeshiriki tendo na mtu, mpo kwenye uchumba hadi mkachokana? Lakini lazima uelewe kwamba ndoa huwa inapitia vipindi vitatu. Cha kwanza ni kipindi cha mahaba, cha pili kipindi cha mtikisiko, cha tatu kipindi cha kuvumiliana. Sasa mnaona kipindi cha mahaba mmekimalizia kwenye uchumba, jua hapo hakuna ndoa. Lakini pia ukiona umeshiriki ndoa, tendo la ndoa, yani tendo ambalo ni la ndoa, alafu unalishiriki kwenye uchumba, jua hapo unachokitafuta nini? Ina maana ni kuharibu mahesabu. Ina maana kitu ambacho ingebidi kitokee kwenye ndoa umekifanya kabla ya ndoa. Kumhudumia, unamhudumia kabla ya ndoa. Unampa huduma na kumpa pesa kila kitu kama mke. Sasa jiulize swali, hivi huyu ni mwanaume hadi nampa maisha yangu yote? Hadi namtegemea amenioa? Hapana, kwenye uchumba ni kipindi cha kuchunguza. Kwa hiyo anaweza aone ameshatumia, amesha kuchoka, anatafuta mwingine, kwa sababu ni kipindi cha kuchunguza. Wala huwezi ukamlaumu mtu kwamba amekuacha kwenye kipindi cha uchumba. Wewe mwenyewe ni kushindwa kujua mahesabu na kufuata protokali kwamba huu ni muda wa tendo, huu sio muda wa tendo, huu ni muda wa kumpa kila kitu, huu si muda wa kumpa kila kitu, huu ni muda wa kuhonga, huu si muda wa kuhonga. Unajitoa, unaanzisha biashara kwa ajili ya mchumba. Ni hatari sana, sababu hiyo unabeti. Mtu ambaye hujamuoa ni kama bado unabeti. Mtu ambaye hajaolewa kwako ni mtu ambaye ukimpa unabeti, ni msaada tu unatoa, lakini matokeo ya ule msaada usitegemee faida, ile sio biashara. Lakini kitu cha pili, hataki kuongelea ndoa. Anakasirika, anasusa na hataki mazungumzo mazito na magumu juu ya swala la ndoa. Ukiona ni mtu huyo, yeye anafurahi mshiriki, anafurahi leo twende wapi, yani anazungumzia kuhusu sasa, muda uliopo, yani masuala ya future, tutakuwa wapi, tutakuwa watoto wangapi, maisha yetu yatakuwaje. Hicho kitu ukitaka ukileta, yani unashangaa anabadilisha mada, au muda mwingine anakuambia haya bana, bado tutaizungumzia, kwani nini? Si bado tupo wote? Sasa tuko wote, lakini mimi nahitaji ndoa, wewe inawezekana unahitaji nini sijui. Kwa hiyo lazima ujue unataka nini. Lakini ukiona cha tatu kwamba unashangaa unaishi naye kwa hisia kwamba wenda atanioa, wenda atacommit, wenda atajiweka kwangu. Maisha ya hapa duniani, usitembee kwa kubeti. Ukitembea kwa kubeti utaachwa njiani, alafu wengine wanapanda V8 wanatembea, wanapanda flight wanatembea. Dunia hii ukitembea na mtu ambaye hujui wewe unaelekea wapi, ni hatari sana. Yeye anajua anaenda wapi, ila wewe unahisi huenda atabadilika, huenda ataniambia, ipo siku. Wanawake wengi huwa ndo wahanga. Unashangaa una mtu haujawahi kuzungumzia swala lolote la kuoana, mnaishi kama wapenzi, eti mwaka wa kwanza, miezi mingapi, mwaka wa pili, wa tatu. Sasa hiyo ni nini? Hauelewi kama kuna ndoa. Unachofanya ni kama unampa tu zawadi ya tendo, hakuna chochote cha ziada, kwa sababu mtu wa hivyo hawezi akakuoa tu. Siku ukimwambia atakwambia aje, hichi kitu hatukuzungumzia, mimi nilikuwa bado, muda bado. Kwa sababu mwanaume hadi aoe, yani mpaka aoe amehakikisha kwamba nimepata mtu ambaye nitaishi naye maisha yangu yote, naweza kumhudumia, naweza kuishi maisha ya furaha naye. Sasa ile furaha ambayo mngeipata kwenye ndoa, akishaipata kwenye tendo hapa kwenye uchumba, hapo mwanaume yeye sasa akili yake inasema sasa hichi siwezi nikakipeleka, kwa sababu nitaenda naye, sina mvuto naye tena wa kimapenzi tena. Bahati mbaya unakuta mmeshagombana. Sasa hadi mnavyozidi kugombana, kubishana, kukasirikiana, kununiana, yani ndivyo mvuto unavyozidi kupungua kwa yule jamaa. Unashangaa anakimbilia mbali, anakuacha. Kwa hiyo it's need confidence to decide earlier, sikupi tendo mpaka unioe. Kama hataki, akiondoka una hasara gani? Lakini ukishampa tendo utaanza kumkomalia kwa sababu amesha kudhalilisha. Utasema sasa nikimpoteza huyu niende kwa mwingine tena nini? Wewe kazi yako mwanamke ni kujibana.
Usikubali. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndio maana wanawake nyie mmepewa fursa ya kuweza kukaa muda mrefu bila kuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Hiyo ndo silaha ambayo amekupa mwana Mungu. Usipoitumia kujilinda, ina maana hakuna mwanaume atakuoa eti baada ya kushiriki naye. Hicho kitu kisahau. Kisahau. Nasema kisahau kwa sababu nifanye utafiti kwa takriban miaka 3 nikiwa chuo nasoma na watu ambao walipendana, mimi nikiwa nafuatilia maisha yao, wao wanafuatilia mapenzi yao, nikaenda nao wewe. Lakini baada ya kumaliza, kati ya kapo 100, kapo moja tu ndo walioana, kapo 99 wote hawakuoana. Na hawakuoana, aliyeumia ni mwanamke, si mwanaume. Mwanaume ukishatoka usoni, akili yake yote imefuta kumbukumbu zako, ataangalia yuko wapi, yuko. Ndio maana mapenzi ya mbali wanawake wanaumia, wanaume hawaumii. Kwa sababu gani? Mwanaume akisha kuondoa machoni, tamaa yake huko ipo kwenye macho. Ukishatoka tu au akisha kuona akakuchoka, mapenzi yameisha, anaenda sehemu nyingine. Lakini mwanamke ukishapenda unaweka moyoni, hiyo utatembea naye wewe kokote kule, hata uende Ulaya bado utamkumbuka mtu wa Tanzania, utamkumbuka mtu wa Kenya. Hii ni hatari sana. Mwanamke hujaumbika kupenda. Ndio maana mwanamke amesemaje, wewe mtii na kumnyenyekea mwanaume, ila mwanaume ndo apende, kwa sababu mwanaume ana ujasiri wa kuachilia mapema tu kitu kisichoeleweka. Mwanaume yeye ana ujasiri wa kukiachilia, lakini mwanamke atatembea nacho, ni hatari sana. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, ukikiona hiki jua hapo hakuna ndoa kabisa. Unashangaa ana tabia sugu nyingi. Ana tabia sugu, labda kama ni mgomvi, yani mtu ambaye ni kwenye uchumba lakini ameshaanza kukufumua. Yani kwenye uchumba lakini mtu ambaye anachiti kuliko kawaida, yani anatembea na huyu unamfumania na huyu unamfumania na huyu unamfumania, au ni mwanamke unashangaa ni malaya, anatembea na huyu anatembea na, yani huyo hata uchukue, jua unachukua kopo, unachukua kitu ambacho umekibeba unakijua. Dunia hii ukifanya maamuzi unajua madhara yake, ukayakwepa, ukahisi kitu kitabadilika, mzee, hakuna cha kubadilika. Tabia alionayo mtu kwenye uchumba inaongezekaga mara 10 zaidi akiwa kwenye ndoa. Kama alikuwa na hasira kwenye ndoa ni mara 10 yake. Alikuwa na cheat kwenye ndoa mara 10 yake. Alikuwa ni mtu ambaye ana ugomvi, ni mgomvi kwenye, ana maneno kwenye ndoa. Kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa, mahaba yale ndugu yangu huwa yanapungua. Uchumba at least kuna kama mahaba mahaba, lakini kwenye ndoa ni vita. Kwa ukiingia jua umejipanga na silaha zote, kwanza za kutokuwa na maneno maneno, kutokuwa mtu mwenye wivu wivu, kutokuwa mtu mwenye hasira hasira, kutulia na kukubaliana na baadhi ya vitu na kukubali maumivu. Hiyo ndo ndoa. Kwa hiyo lazima ujipange. Unachokitafuta kwenye ndoa, lazima utafute namna ya kukwepa vitu vibaya kwanza, kuvizuia mapema kabisa kwenye uchumba, ili ukiingia kwenye ndoa usije ukaathirika. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Na hisi ukizingatia haya mambo manne utaweza kugundua huyu ni sahihi au si sahihi. Cha kwanza nimesema mmeshiriki tendo hadi mmechokana. Cha pili, hataki kuongelea swala la ndoa wala future yenu. Cha tatu, unaishi naye kwa hisia kwamba wenda ipo siku, ila hakuna matarajio ya wazi, hakuna taarifa za wazi, hakuna mawasiliano ya wazi wowote, hakuna, haujui, yani unatembea gizani tu, haujui. Lakini cha nne, ana tabia sugu. Ukiziona hizo ndugu yangu, hapo hakuna ndoa. Ukivumilia ukapambana ukapata, jua ni maumivu tu. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.